Kupitia hilo we kachaa wangu, umeelewa? Mimi najua kabisa wewe utanisaidia jinsi gani ya kumpata mimi Asembo. Mimi Asembo nampenda kishenzi, rafiki yangu.
Sawa, nitashukuru sana kama utanisaidia. Kwanza kabisa ni hifadhi, kwa sababu mimi hapa nilipo hata sijui naelekea wapi. Mpaka niupate ule mwili ili niweze kupeleka kwa ule mzee akipokea tu, kwa sababu alikuwa anaelekea kupokea. Ashaanza kusema hebu fungua kwanza kama mwanangu na uchukue.
Bwana Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti. Ah, msalaba juu.
Nikawa nimeshukuru. Mwisho wa siku tunafunua ile maiti, eti sura nyingine. Tena huyo maiti mwingine sura yake ngumu. Aya, kama katapila la Mwisho wa siku akachukua maiti na Kwa hiyo nisaidie kaka.
kuchongea barabara. akaondoka nayo.
Ehe, haya unanisaidiaje labda pengine?
Ila katika jambo lako kuna kitu mimi nimehisi rafiki yangu. Mimi najua kabisa katika kijiji hichi kuna ngunguru na vitumba pandingo tindingode pamute mteko. Umeelewa eh? Kijiji chetu kina ushirikina. Tena kina mambo mengi ya Kiswahili, lakini tuyaache. Mimi nitakusaidia. Kuna mganga mmoja huyo kiboko hapa kijijini. Wachawi wote wote wanamjua. Kwa hiyo mimi nitaenda kumpangilia misondo, akinielewa na kupeleka balia wangu. Japokuwa nimechoka kishenzi, nimetoka kufanya kazi ngumu, lakini tuwe kwenye makubaliano. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa. Mimi nitakupeleka mpaka kwa Asembo kwa sababu napajua. Ila wewe nisaidie kwa roho. Mimi naamini. Watu wengine wanasemaga sura sio roho, sura sio roho. Mimi naanza kuamini. Sura yako wewe inaonekana kama sio mtu wa kutoa msaada. Unatisha kaka. Lakini katika hili wewe ndio unanisaidia. Mungu akuweke katika dunia.
Mimi nakwenda kwa mganga, wewe nisubiri hapa. Ukichoka ingia ndani kapumzike. Umeelewa? Ila tuwe kwenye makubaliano. Mimi nakufanyia hivi kwa sababu ya Asembo.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Ah, yeah. Ah.
Ah, samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Na mtoto wangu namtafuta anaitwa Sogojo. Kidogo ni mlemavu hivi. Sijui umemuona?
Hapana. Sijamuona. Jaribu kutembea tembea utamuona tu.
Aya, asante.
Nimekaribia, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Ah, yeah. Ah, nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, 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 haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Ah, yeah.
Kwa kuwa ishapata uhakika sehemu ya kulala, siwezi kukubali kubaki hapa. Ngoja kwanza nikapambane kumtafuta yule mdada aliyechukua basikeli yangu.
Mimi nimeamini mpenzi wangu unanipenda sana. Kwani toka nimeanza kuishi na wewe, yani nimekuwa mtu mwenye furaha, amani, unanionyesha mapenzi ya dhati.
Yaani najikuta tu na enjoy. Ila nikuulize kitu kimoja mpenzi wangu. Ikitokea nimefariki, utaeleza nini wazazi wangu? Kwani wazazi wangu mimi hawakufahamu, mama yangu, baba yangu.
Oma kwanza hiyo kauli mbaya hiyo. Umeelewa? Kwa nini umezungumzia kufa kwako? Wewe huwezi kufa, nitatangulia mimi, utakufa wewe. Mimi nakupenda sana. Na juu ya hilo swali lako na mpango uliopanga, ondoa hofu. Wewe kufa uone. Mimi nakupeleka kwa Asembo, kisha kupeleka kwa Asembo kule, mwisho siku nakaa na Asembo, naambia Asembo tumpeleke kwa baba yake huyu.
Basi sawa kipenzi changu, lakini mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kwa mfano ikitokea nimefariki, uchukue mwili wangu na upeleke kwa Asembo. Kwani ukinipeleka kwa Asembo, Asembo atanichukua atanipeleka nyumbani. Watu watajua nimekufia kwa Asembo.
Na mashaka katika nyumba kuna Israeli katembelea hii. Kama ipo getini basi atakuwa upande wa barazani. Wewe leo unazungumza kufa kufa tu inakuwaje? Haya sawa. Mie ukishakufa tu nitakupeleka kwa Asembo. Alafu nitakuacha pale, mwisho siku nitakuwa nakuangalia kwa mbali namna yule kafa naondoka yule na yeye. Unaelewa? Siwezi kufanya ujinga huo mimi bwana. Sitaki. Nakuzika mwenyewe. Wewe ni kipenzi changu, nitakuzika. Na nitahakikisha tunafika wote mpaka huko Mtimbila na Asembo. Umeelewa? Kufa uone. Lakini mimi siwezi kukuacha hata siku moja. Nitakufa na wewe. Kwa hiyo siku yako wewe ukifa, sidhani mimi kama nitakuwa na mwili wa nguvu. Eti mwili wa nguvu. Sidhani kama nitakuwa na nguvu wenyewe mwili. Ushaelewa? Lazima nitachanganyikiwa na nitahakikisha mpaka nakustiri kipenzi changu mwe. Naona jamani yule mundu ile panka na makorongwa mwe yule pale anazikwa. Siwezi kukuacha. Nyasa kuniambia sijui tu peleka tu kwa Asembo, pale Asembo atapeleka yeye kule. Mie nani? Kwa utamu unaonigea wewe. Jamani, watoto wa Morogoro nyinyi mna hatari sana. Kama nyigu.
Sina maana hiyo. Basi sawa, nikifa nizike hata wewe.
Sawa. Na mimi nikifa utanizika wewe. Tukifa pamoja kwenye ajali tunazikwa na site.
Basi sawa kipenzi changu, wewe kula viazi hivyo, ukirudi kiwanda utakuta tayari nishaandaa ugali na mlenda.
Ukitia na mlenda tu hapo basi kwisha habari yake. Kazi ninayofanya huko mimi kutengeza hebo hebo. Ni pagumu. Ushaelewa? Daudi anapajua huko anapofanyia mimi kazi kiwandani kwangu. Ugali unatakiwa uwe mgumu, ugali wa Kisukuma. Naomba wale samaki, kambale, ndobe na vitu vingine hapo vipata ngogo, sasile, mbata mbata, umeelewa? Hii unachanganya na mtu anapata nguvu. Lakini huu mlenda huu unalainisha kiuno changu. Kila siku kiuno changu kinalainika mimi. Sasa hivi utasikia jamaa mkongomani yule kitandani, mkongomani yule nakata viuno tu. Au wewe unapenda vitu kama vile muda wote tu wewe libeneke kung'ang'ania. Kazi kutafuta vijana kidogo kidogo ndio hivi vinakuchanganya. Lakini usihofu, ukitaka nakupa, upo, nimekuhifadhia.
Ndiyo, lazima nimpambanie kipenzi changu. Ahadi yangu mwenyewe kama akifa ni kumzika huku nikimshuhudia, siwezi kuondoka bila kumshuhudia anazikwa.
Ndugu yangu Kilakela, yani hapa nilipo nimepagawa, yani nimevurugwa kabisa, hata sielewi. Yani baada ya kuachana pale nikaelekea kwa mganga Nyamsumi. Kufika pale kanipa mapya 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 makubwa. Ananiambia mimi mwanangu kapotea. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Nikamuuliza akapoteaje? Kaniambia labda atakuwa katoka. Nikamwambia wewe ulikuwa wapi? Yaani nimezunguka kijiji kizima nimemtafuta mwanangu Sogojo, lakini si kumuona. Sasa ni hapa yani naona hata sielewi ndugu yangu. Naomba unisaidie. Kwa sababu wawili ni wawili. Mimi naweza nikapitia huku, wewe ukapitia huku. Tukamuona.
Nimekaribia.
Tatizo lako wewe kwanza una kipapa yungu. Nilishakwambia kwamba mimi ninaye mtaalamu angeweza kumsaidia mwanao Sogojo. Kina kutaka kunisikiliza, hakutaka kunielewa. Ukamwamini yule bibi Nyamsumi anaweza kumsaidia mwanao Sogojo, bila kujua kwamba inasemekana kwamba yule Nyamsumi ana mambo ya kishirikina, yaani ni mchawi. Sasa inaweza ikawezekana akamchukua mwanao Sogojo na akamfanya kama msukule. Ushauri wangu tu nikiwa kama Kilakila, itakubidi umfate yule bibi na ukamdai titi for tati akupe mwanao Sogojo.
Nimekaribia. Nimekaribia.
Ah, mimi nishakuelewa.
Eh, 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 eh.
Hii sauti ya mwanangu Sogojo hiyo?
Ewa, ndiye yeye Sogojo. Niliamua kukudanganya kwa sababu, na sababu yenyewe ni hii hapa. Kuna wakati ni lazima tuweze kutumia akili tukiwa kama watu wazima. Mfano yako wewe na mfano wake yeye huyo bibi. Kama endapo mimi nisingeweza kumuona huyo mtoto wako Sogojo, na angeweza kuonekana na watu wengine, au watu wengine wangeenda kumfanyia ubaya, wangemweka msukule, akawa ni mkulima wa mashamba yao, ungenufaika na nini? Ndio maana nikasema acha nimchukue Sogojo na nikuhifadhie ndani ukiwa kama rafiki yangu Swaiba, hakuna kilichoharibika. Ila mnatakiwa kuwa makini, na hata huyo bibi mwambie naye awe makini juu ya mwanao Sogojo.
Nimeelewa manako. Asante sana ndugu yangu. Basi twende ukanipe mwanangu Sogojo. Nitaenda kumwambia kila kitu, awe naye makini.
Ewa, njoo mchukue.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu nimekaribia, napambana bado kidogo, nimekaribia. Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Yeah. Ah. Yeah. Ah.
Acha kumsaidia unayemsaidia, litakukuta jambo lililokukuta.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu nimekaribia, napambana bado kidogo, nimekaribia. Haya. Nimekaribia, nimekaribia, oh. Haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu nimekaribia, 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 oh. Haijalishi gumu nilionao.
Ha? Kumbe hii ndio michezo yako eh? Kumbe kina mama akija kuoga huku kisimani ndo unawachungulia. Sasa hiyo tabia mimi nitakukomesha. Utabaki hivyo hivyo, hutonyanyua mguu wako kwenda kuchungulia wala mdomo wako kuzungumza. Shenzi we, toka hapa. Asali, nakusaidia kwa sababu mama yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Bila hivyo nisingekusaidia. Kingine, tabia yako ya kuchungulia wakubwa ife, usirudie kamwe. Na hiki ambacho ulichokifanya usije ukarudia hata siku moja. Umenielewa?
Nimekaribia, oh.
Na hiki nilichokifanya hapa, ole wako nisikie kwa mtu yoyote.
Asante Nyatembo, Mungu akupe maisha marefu. Asante sana. Kwani amekukosea nini?
Haya kuhusu.
Kimya kimezunguka njia, moyo wangu umebeba mzigo, kila hatua ni swali.
NIMEKARIBIA, NIMEKARIBIA, haijalishi gumu nilionao, NIMEKARIBIA, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu, nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, nimekaribia, napambana bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, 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 yeah. Nimekaribia, nimekaribia.
Basi sawa, wacha mimi nimwaishi kwa bibi.
Ewa, nakupa angalizo, mwambie huyo bibi awe makini juu ya mwanao, na endapo kama akishindwa kumsaidia huyo mwanao, mimi kila ninaye mganga ambaye ni wa kike anaweza kumsaidia mwanao.
NIMEKARIBIA.
Sawa.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Kimya kimezunguka njia, moyo wangu umebeba mzigo.
Wewe muuza bangi, wewe mnisubiria bwana, wewe rangi sikudanganyi. Bange bange. Mbona unaniletea dharau? Nisubiri.
Wewe mbona unapenda kunichoresha vipi babu?
Sasa nakuchoresha nini wewe? Nani asiyejua kama hapa kijijini kaja mdada mgeni anauza bange na ndio wewe? Mpaka mtendaji anajua, ofisi za kijiji huko kote wanajua wewe muuza bange maarufu, mshenzi mkubwa wewe. Ila tuachane na habari za bange. Mimi sivuti bange na wala sitaki bange. Shida yangu mimi bwana, sasa hivi hapa kule ubanda kule wamefunga kwenye mambo ya kijoti. Sasa nilikuwa nataka nimpate mdada pale kwako pale, namuonaga binti pale mzuri mzuri hivi kidogo. Sasa shida yangu mimi kijoti, kama itashindikana hata wewe mwenyewe kuna 1500 tundo kanyanduke kidogo kijoti bwana.
NIMEKARIBIA, NIMEKARIBIA, haijalishi gumu nilionao, NIMEKARIBIA, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu.
Wa kijana, hebu njoo mara moja.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua.
Langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Wewe ni mgeni hapa kijijini kwetu eh?
Ndio. Mie ni mgeni, japokuwa sina kamba mguuni. Ila ni mgeni, nimetoka Sofi Majiji, nimekuja hapa Mtimbila na matatizo yangu. Umenijuaje? Unaangalia tu umenijua.
Sikia nikwambie. Mimi sijiuzi wala yule binti hajiuzi, unasikia? Siku nyingine usinisimamishe kwa mambo kama haya.
Wewe, hakuna anayejiuza hapa wewe. Wewe upenye umpewa basi tu mwenda azimu. Na pale utahama pale. Pale nitaenda kuongea na yule aliyokuweka nyumba ile, utahama. Mwenda azimu mkubwa. Nenda kwanza mbaya.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua.
Sasa basi, changamoto zote zinazokukuta wewe zinatokana kwa sababu ya hivyo viatu ulivyovaa.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo,